Bidada Zari Hassan ameweza kuandika ujumbe mzito sana kwa Diamond Platnumz, na ujumbe huo ameweza kuandika baada ya kutupostia ile picha ya The Don ambaye alikuwa ni Ivan mume wake. Alivyotupostia, watu wengi sana walitiririka na comment zao, wengine wakaonekana kufurahia kitu ambacho amekifanya, kuna wengine pia wakadis wakasema is not right, na wengine wengi waka appreciate kile alichokizungumza, maana mengi ambayo aliandika katika ile posti, caption ambayo alidondosha baada ya kutupia hiyo picha ya The Don ambaye ni Ivan mume wake, baba wa watoto wake watatu, aliweza kueleza kabisa ya kwamba kuna vingi ambavyo wanavimiss kuondoka kwa Ivan kwa miaka 3 akaondoka. Kuna vitu vingi sana vimeweza kupooza pale South Africa, town pale. Amesema kabisa kuna games nyingi zimecool na zimelala kabisa, yani hata hazipo. Of course kile kitu ambacho alikuwa anakifanya watu wamekimiss, wamemiss the real Don, wamemiss vitu vingi sana kwa miaka 3, na ameona kabisa ya kwamba kipindi alichokuwepo yeye kwa ile miaka ya nyuma kabla hajaweza kuondoka, takriban sasa miaka 3 kuanzia aondoke, ameona vitu vingi ambavyo vimelala, vitu vingi ambavyo kuanzia aondoke havijarudi kukaa in a normal place kama ilivyokuwa kipindi hicho cha nyuma. Hivyo bidada Zari ameamka kwa siku ya jana akatuandikia hayo ambayo aliweza kuandika kuhusiana na baba watoto wake ambaye ametangulia mbele zake, tunamzungumzia Ivan the Don. Hivyo basi akazungumza mengi sana, lakini huyu fans aliweza kumchokonoa bidada Zari Hassan, Zari the Boss Lady, akamuuliza swali kuhusiana na Diamond Platnumz. Zari aliweza kutoa jibu ambalo kiukweli lilikuwa ni jibu kali kinoma noma, jibu ambalo watu wengi sana hawakulitarajia kwamba Zari Hassan asingetoa jibu la namna hii. Wamedisi wakadai ya kwamba unajua, sometimes mafans huwa ni wachokozi sana, mafans huwa wanapenda sana kumchambua chambua mtu and they don't really know kwamba situation gani ambayo mtu unakuta anakuwa nayo kwa wakati ule, pale ambako wao wanamchokonoa na kumpekua pekua, kumchimba chimba ili aweze tu kuzungumza lolote. We know Mdada Zari the Boss Lady, watu wengi ambao wamewahi kufanya kazi na Mdada Zari, watu wa karibu yake walishazungumza na kusema kwamba Zari ni moja kati ya bidada ambaye ni mstaarabu kweli, na huwa akifanya kitu anafanya, lakini kama amekosea basi baadaye huwa anajutia na anaweza akakam back akaomba msamaha. Na ni mwanadada ambaye huwa yeye bana anafanya kitu papo kwa hapo, huwa afikirii zaidi. Kwa hiyo tunaweza tukasema ya kwamba anajua kupanic, lakini pia vile vile anajua kurudi kwenye ile situation na kuomba msamaha kama itakuwa amekosea. Hivyo kwa hiki ambacho alikizungumza, hajarudi, hajaomba msamaha, and we know kwamba situation aliyokuwa nayo mpaka akaweza kuposti picha ya Ivan na akaweza kuandika maneno yote yale, kuna kitu ambacho amemiss, kuna moment amemiss, and that's why akazungumza yale yote, akaweza kupakia pamoja na picha, akaandika ambayo aliandika, mpaka mafasi nao wakashuka wakasema ni kweli wamemiss Big Daddy, whatever ambako yeye yupo, Mwenyezi Mungu aendelee kumweka sehemu nzuri tu, sehemu salama. Ndivyo ambavyo watu wengi wamezungumza, na kuna ule msemo ambao unasema heroes never die, their legacy lives on trip, kwamba kile kitu ambacho my hero bwana wanaondoka nacho, wanaondoka tu na ule mwili na ile moment yake tunaimiss, lakini kile kitu ambacho amekifanya, kitu ambacho amekitengeneza, basi kitaendelea kulive, legacy ita live forever, maana ilionekana utofauti ambao ameufanya. Mdada Zari the Boss Lady aliweza kumjibu hiki hapa fans wake. Fans wake alimwambia ya kwamba uwe unamposti na Monde au unasubiri afe. Huyo alikuwa anajulikana kama Hemed Mangosongoso, akamuuliza Zari the Boss Lady, akamwambia uwe unamposti na Mondi ama unasubiri afe, alafu akaweka vimoji kama va kutoa mimacho na va kushangaa atajibu nini? Na yeye basi akazungumza akasema amposti kwanza Mondi bana, asisubiri afe ndo amposti, kwa sababu amemposti pia mpenzi wake ambaye ni Ivan baada ya kuondoka. Zari the Boss Lady akaweza kumjibu at Hemedi Mangoso Ngoso, akaweza kumwandikia ndio, alafu akaweka kimoji cha kufinya jicho hivi, alafu akafungua lingine, alafu kama hivi anatoa ulimi, alafu akaweka na kimoji kingine cha kuonyesha kwamba ana hasira, anang'ata mimeno. Ndivyo ambavyo Zari the Boss Lady ameweza kumjibu yo fans ambaye aliweza kumwambia huo unamposti na Mondi au unasubiri afe. Basi Zari Hassan Ameweza kutoa kubwa kuliko, ameweza kumjibu na kumwambia ndio anasubiri afe ndio atakapomposti. Ndivyo ambavyo yeye ameamua kumjibu fans, na ni baada ya fans kuonekana kwamba amemchefua, maana alikuwa tu hana muda mrefu sana kuanzia aweze kuposti hiyo caption na kuweza kumposti Ivan. Aliandika haya hapa, nataka nikunukulie kwenye ile caption, kama hujaweza kuisikia ama kuipitia basi uweze kusikia kutoka kwangu ya kwamba Zari the Boss Lady aliandika haya hapa baada ya kuposti picha ya baba watoto wake watatu, namzungumzia Ivan, akaandika you still the GOAT even after 3 years of your passing. The game has never been the same since you left. December are no longer the same. Bob Balanza here in South Africa and the same. Bob Bottle games not the same. Your giving heart was never matched. You were the UN office for all. Everyone else is just cloning or chasing clouds. Your shoes are too big to fit or to fill. Continue resting peace, Champi. 3 years already, but it seemed like yesterday. We love you and miss you always. Hashtag the Don. Ndivyo ambavyo mdada Zari the Boss Lady ameweza kumwandikia mume wake ambaye ametangulia mbele zake, akamweleza kabisa kwamba kuanzia aweze kuondoka miaka 3 ambayo imepita hapo nyuma, vitu haviendi, gemu aliko kama lilivyokuwa kuanzia aondoke, yani kwamba mwezi wa 12 hauko tena kama ulivyokuwa, ikionyesha kabisa kwamba alikuwa kipari. Na ukifuatilia katika moja kati ya vitu ambavyo The Don alikuwa anavifanya huko Baka, alikuwa kila mwezi wa 12 lazima akapari na watu, alafu anawagaia mipesa, yani anatoa tu, anamwaga, anarusha. Obubalanza pia in South Africa, Zari amekwambia is not the same. Pop Bottles Games na vitu vingine vingi ambavyo alikuwa anavifanya sana sana, na moyo wake ule wa kugive, wa kutoa. Alikuwa akisaidia watu wengi sana, alikuwa akiwasaidia watu wengi ambao wanateseka, watu ambao wanahitaji, maskini, watoto ambao ni wa mitaani, watu wasiojiweza na wengine wote ambao walikuwa wanapitia shida mbalimbali, alikuwa akiwasaidia. Zari ameuanisha na kusema kabisa kwamba haijawahi kutokea mtu wa namna ya The Don, haijatokea. Ndio maana akasema you are giving heart, moyo wake wa kutoa na kusaidia, yani hata yeye mwenyewe Zari hana na hajaona hata kwa watoto wa The Don. Mimi sijui itakuwaje, lakini ndicho kitu ambacho yeye Zari amezungumza na ndio uhalisia ambao upo, hata na sisi tumeona mengi zaidi. Na akasema kabisa kwamba viatu vyake, yani hakuna mtu ambaye anaweza kuvifiti, hakuna mtu ambaye anaweza kuvifeel viatu vya The Don kwa yale ambayo alikuwa anayafanya, kwa mengi zaidi ambayo alikuwa akiyafanya wakati akiwa na uhai wake hapa duniani. Basi watu wengi sana wameweza kudondoka na comment zao, wengine wakatoa shout out kwa Zari, amezungumza ukweli, wengine wakamdisi wakamwambia ye mwenyewe aliweza kumchiti mume wake akamwacha akaenda kukaa na Diamond Platnumz na mtoto mdogo, akamwacha The Don ndiye the reason kuweza kusababisha mume wake kuweza kuondoka mapema kwa sababu alimheartbreak na vitu vingine vingi ambavyo watu walikuwa wanazungumza wanadis kwamba Zari is the reason mpaka mume wake akaweza kuondoka. Lakini leo pia ameweza kuonyesha kabisa kwamba anamkumbuka sana mume wake, anajali vitu vingi sana ambavyo alikuwa anavifanya na inamuuma, na kuna kitu ambacho amekimiss, kuna kitu ambacho amekikumbuka, moment amekumbuka, and that's why ameweza kuposti picha yake na akafeel a lot of feelings pale ndani, akaandika vitu vingi sana ambavyo sisi tulikuwa tuvijui kuhusiana na The Don, moja kati ya mtu pekee ambaye alikuwa anaheshimika kwa namna moja ama nyingine, na watu wengi sana wamesema he was the real God, rest in his big OG, kwa sababu vitu vingi alikuwa anavifanya. Alafu akasema kabisa kwamba sorry for Zari, lakini kuna vingi ambavyo alivifanya, anatakiwa aombe msamaha leo, kesho na kesho kutwa. Unajua, tunaweza tukamjaji Zari kwamba alikuwa ndiye the reason kuweza kumwacha mpenzi wake kabla hajafikwa na umauti. Watu wakawa na dis kwamba Zari the reason yule mwanaume kufa, na zile story ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ikisikika kabisa kwamba moja kati ya mtu wa karibu sana wa The Don alikuwa akizungumza akidai Zari akirudi tu basi mume wake atapona, lakini ikawa tofauti. Zari tayari alikuwa yupo huku kibongobongo kwa Diamond Platnumz, tayari alikuwa ameshaanza maisha na Diamond, hivyo ikawa ni ngumu, lakini sio kesi kwa sababu alifika, alikaa naye na aliweza kabisa kuhudhuria A to Z mazishi ya mume wake. Lakini pia hii imetupa sintofahamu na amezungumza kitu fulani hivi so amazing, imekuwa sasa inakuwaje? Kwa nini Zari anakuwa wa namna hii hapa? Je, amerudia ile tabia ya kupaniki anapoulizwa maswali na kujibu tu with no reason, bila kufikiria kwamba akijibu itakuwaje? Maana huyu fans yeye amezungumza tu kwa kuzungumza ile fresh tu kwamba wewe unamposti na Mondi au unasubiri afe, maana hatujawahi kumwona akimposti mume wake. Tumeona amemposti baada ya kumkumbuka after 3 years yeye hapo kupasa Na Zari the Boss Lady akamjibu fans kwa hasira kabisa, akamwambia ndio anasubiri Diamond aweze kuondoka ndio ataweza kumposti, lakini imekuwa ni kwa tofauti, kwa sababu Zari tumeona communication yake na Diamond Platnumz ni tofauti sana kwa sasa hivi, imekuwa kama ukaribu umezidi kwa yale ambayo Zari anayafanya pamoja na watoto wake ambao ameweza kuwapata na Diamond Platnumz, nikimzungumzia Tiffah na Nilani, na ukaribu mwingine ambao anauendeleza kwa watoto wake. Amekuwa akiweza kushirikiana na wale watoto kucommunicate na baba yao na vitu vingine vingi ambavyo anawasaidia watoto, kwa sababu tunajua wale watoto hawana ule umiliki wa zile simu, lazima mama yao tu atakuwa ndiye anawaambia kwamba this time mnaweza mkazungumza na baba, mnaweza mkajirekodi nikamtumia baba. So hii inaonekana kabisa ya kwamba Zari the Boss Lady aliweza kutumia maybe hiyo kauli kwa fans wake, kwa sababu aliona anamchokonoa, alafu alikuwa yuko kwenye emotion ya kitofauti kwa ile siku ya jana, hivyo akaamua kumjibu fans wake. Lakini hii ni moja kati ya story ambayo inatembea kwenye mitandao ya kijamii, watu wanajiuliza kulikoni bidada, kwani Diamond kakosea wapi tena mpaka anamjibu fans kinamna hii hapa? Kamata hiyo story, ni story hot sana ambayo sasa hivi na trendi. Touch na sisi cause East West we all the best. Mimi entertainer wako wania, subscribe channel yetu ya YouTube, turn on notification, pia comment yako ni ya muhimu kuhusiana na ujumbe mzito ambao Zari the Boss Lady ameutoa kuhusiana na Diamond baada ya fans wake kumuuliza swali linalomuhusu Diamond Platnumz kulingana na post ambayo aliachia siku ya jana ya mume wake ambaye aliweza kutangulia mbele za haki. Tunamzungumzia Ivan, baba wa watoto wake watatu wa kiume. Bye bye.